Shabiki mchambuzi kama kawaida yako. Siona yale manjojo yako ya hivi yale. Ehe. Ah, ushindi. Nyewe bana, ushindi raha. Huyo Dr. Mohamed anacheza. Una balaa bana, ushindi goli 1-0 dhidi ya Dodoma.
Ismaili Hemedi Ismail Sawadogo. Hemedi Ismail Sawadogo. Amemake headline. Amemake headline. Amemake headline kutoka kwenye makao makuu ya nchi Tanzania. Angalia kila majukumu aliyokabidhiwa na Roberto Oliveira ameyatimiza kwa asilimia zaidi ya 85 kwenda juu. Ukiwa mchezaji ambaye umempa majukumu fulani kuyatimiza uwanjani akayadeliver zaidi ya asilimia 85, huyu ni mtu mchezaji wa kwenda naye. Makocha wote huwa wanapenda wampe majukumu mchezaji at least avuke asilimia 75 kwenda juu, ila asiwe below of that. Ndio maana ukiwa below that wanakutoa, kama vile ambavyo walivyomfanyia sabu ya Chako juzi, kwa sababu alikuwa ni below 50 kuna utekelezaji wa majukumu ambayo alipewa na mtaalamu kabisa mwanasamba yake Oliveira Robertinho. Leo majukumu aliyompa B2B, box to box midfielder, eneo la katikati ambao ndio uti wa mgongo wa timu. Sawadogo amedeliver zaidi ya asilimia 85. Wow, what a player. Angalia amefanya interception 19.
Umehesabu.
Mimi niko vizuri kwa takwimu. Amefanya interception 19 kwa mechi ngumu kama hii, kwa mechi tough kama hii ambayo inatumia nguvu, yenye speed, yenye pressure, kiungo wa chini kufanya interception 19, kuzuia yale maeneo ya hatari zaidi ya 19. Wow, ni jambo la kumpongeza sana. Huyo midfielder anajua mpira. Angalia kila hatari ambayo ilikuwa inatarajiwa kutokea, aliweza kuinusa kwa miguu yake na kuidhibiti. Kila hatari yote, kila mpango wote mwovu alikuwa anaweza kuidhibiti kwa kuinusa akadhibiti. Angalia katikati, alikuwa ndo mfalme wa dimba leo. Alikuwa ndo anaamua timu ichezeje, timu icheze kulia, icheze kushoto, icheze katikati kuna space au ifanyaje. Huyu Sawadogo. Lakini angalia ameweza kupunguza majukumu ya defensive zone, maana yake namba 4, namba 5, 2 na 3 kwa asilimia zaidi ya 60. Mipira mingi ilikuwa inaishia pale kwake. Alikuwa ni mtibuaji mzuri, yani huyu ni fundi na nusu. Ni miongoni mwa masajili bora sana ambazo tumezipata dirisha dogo hili, na ataweza akatusaidia huko tunakokwenda, hasa kwenye malengo yetu ya klabu bingwa Afrika. Angalia namna ambavyo alivyokuwa anaweza kutengeneza, kufanya ile man to man marking. Huyo ndio mchezaji. Na kipindi anasajiliwa watu wengi wamemboza, oh, amekaa nje zaidi ya msimu mmoja, hana mechi fitness. Angalia leo. Ukiangalia mechi tano za Simba amezocheza za nyuma na mechi tano ambazo wenzetu hao wapinzani wamecheza, hakuna performance kubwa aliyofanya kiungo wa chini kama huyu Sawadogo leo katika muda ambao amecheza na kufanyiwa sabu. Haipo. What a player. Huyu ndo mchezaji. Mechi yake moja amezidi performance ya viungo wa chini wa timu zote za NBC Premier League mechi tano nyuma. Nani kama Sawadogo? Hii ni sajili.
Itosha kusema kwamba mmelamba dume.
Aisee, tumeramba dume kweli kweli, ni dume na ndama tumepewa nyongeza. Huyu Sawadogo. Hela tumemnunua haitoshi, ni hela ndogo kutokana na angalia. Tumi alikuwa ndo man of the match wa leo, ndo alikuwa na shape team. Nicheze kwa kutumia flanks za kushoto, wings za kulia na kushoto, yeye ndo alikuwa anaigeuza. Kuna wakati combination ya Mohamed Ouattara pamoja na Kennedy Juma ilikuwa inapwaya kwa na fulani. Yeye alikuwa anakuja kufanya majukumu yao, anakuja ku clear. Alikuwa anapandisha mashambulizi sio kufikia bali ni kiungo mshambuliaji. Ndio maana nikwambia huyu jamaa ana sifa tatu. Ana sifa za kiungo mshambuliaji, ana sifa za kiungo wa chini, ana sifa za kiungo wa box to box midfielder, holding midfielder ile asilia huyu. Kwa hiyo mimi naona watakaporejea Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté, tutatengeneza bonge moja ya complex katikati pale. Huo ukuta utakuwa ukuta wa Berlin. Hakuna atakayeweza kupenetrate pale katikati.
Hata huko kimataifa.
Bro, huyu jamaa
Yaani paka unaniita bro.
Sawadogo amenichanganya. Unajua huyu Sawadogo ni mchezaji wa kimataifa. Utaona leo dunia wachambuzi watakapomchambua. Ni mchezaji mmoja na nusu. Unaweza kumuelezea leo mpaka kesho. Unaangalia namna ambavyo anatengeneza mashambulizi. Anajua kunusa hatari. Ukipata mchezaji wa eneo la katikati ambaye anajua kunusa hatari, ndio wachezaji ambao wanatakiwa na vilabu vyote vikubwa duniani. Wachezaji kama Casemiro, si unaona nzuri? Mchezaji kama Eriksen, Bruno Fernandes, unaona nzuri? N'Golo Kante, wananusa hatari. Unaelewa vizuri? Hatari ambazo zinaweza zikawa threatening kwa upande wako wewe, uweze kudhibiti ni ngapi ndio unaangalia. Lakini angalia katika masuala area balls ni mzuri, anaweza ku clear area balls.
Anajua kutengeneza position, anajua kuanzisha shambulizi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye to me amenikosha. Lakini mwamba kabisa Saido Ntibazonkiza ameendelea kuonesha wana Dodoma kwamba yeye ni nani na kwamba hayupo kwa bahati mbaya Simba Sports Club. Angalia mikimbio, lakini transition kwa akifanya katikati, ameingia mechi leo, amepangwa kama winga kushoto, baadaye kadi mfumo unavyokwenda wakabadilisha mfumo kutokana na uhitaji wa mechi. Tulikuwa tunafaa tumeingia kwa kupress kwa hali ya juu, mchezo wa kasi kwa ajili ya matokeo haraka haraka. Tuko ugenini. Wao wakawa na defensive mark zone kubwa sana zaidi yetu sisi. Kwa hiyo tukawa tunatumia sana sana kushoto na kulia, kwa sababu wachezaji tu kwa nao kushoto na kulia wana mikimbio mizuri. Wanaweza kukimbia running with balls, lakini pia wanaweza kukimbia wana speed, wana dribbling speed. Ni wachezaji ambao wanaweza kuficha mpira. Mtu kama Saido anaweza kutengeneza space kati ya mtu mmoja mpaka watatu. Anaweza kupiga chenga, ni mtu ambaye anaweza kumiliki mpira, ni mtu ambaye anaweza kuipoza timu kama imeshambuliwa kwa kasi. Saido, angalia ambavyo alikuwa anahudumu. Anatoka kushoto anaingia kulia. Lakini ametoka kulia akamsukuma John Bocco nenda kushoto, akakaa katikati.
Yeye.
Akakaa na nyuma ya Jimmy Bareke. Unaona nzuri? Na ndio moment yake moja iliyoachwa space hapa ya kushoto imezaa goli. Jean Bareke. Jean Bareke.
Hebu muelezee kwanza Bareke kama dakika 2 afu tumalize.
Jean Bareke ana umri wa miaka 21. Ni mchezaji amezaliwa katika ardhi ya Kongo. Amezaliwa Lubumbashi. Anacheza timu ya under 20 ya taifa ya Kongo. Anacheza timu ya taifa ya Kongo ya wakubwa. Mchezaji ambaye anaingia kwenye rekodi ya kucheza timu ya taifa ya Kongo sio mchezaji mdogo. Ni mchezaji ambaye alikuwa top scorer mwaka 2021 kule nchini Kongo. Kwa ligi ngumu na ligi ambayo ina very competitive ligi kama ya Kongo, mchezaji alikuwa amemaliza na goli 14. Ni mchezaji mwenye kaliba hali ya juu. Ni striker, ni real typical number 9 striker. Anaweza kufunga kwa aina yote. Anaweza kufunga kwa mguu, kwa kisigino hadi kwa ugoko. Huyo ndio nani? Jean Bareke. Angalia leo amewazidishia. Touching balls katika 14 zone. 14 zone maana yake ni eneo ambalo ni karibu sana na goli la mpinzani, ndio 14 zone. Angalia namna ambavyo amefanya zile touching balls. Amefanya touching balls 85. Maana yake nini? Ina maana chances za kutengeneza kuwa magoli ni kubwa, kwa sababu amefika kwenye touching zone mara nyingi zaidi kuliko maeneo mengine. Angalia eneo la kushoto na eneo hili. Amekuja kutengeneza shambulio moja kushoto na ndio likazaa goli. Kipa anakuja anaidokoa. Magoli kama haya anafunga Haaland peke yake. Na huyu ndio new Haaland from Africa. Jean Bareke atafunga sana. Atafunga mno. Jean Bareke mwamba mwenyewe. Huyu anasema mweke mbali na watoto.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.